President Mwai Kibaki has ruled out endorsing anyone for the presidential seat ahead of the coming general elections. This despite pressure by a section of politicians to nominate his preferred successor. Kibaki was speaking in Naivasha after presiding over the groundbreaking ceremony for the 280 megawatt Olkaria power plant.
Na watu wanasikia mimi sisemi juu ya hii kitu, wanauliza wewe utasema lini juu ya mambo haya? Na namuuliza, je, itakufaidi nini?
In Kisii, UDF presidential candidate Musalia Mudavadi has called on Kenyans to vote for politicians who can unite the country and develop policies to improve the country's economic status. The Deputy Prime Minister was on his fourth day of his campaign tour to the Kisii County.
Tusiwe tena na uhasama na uadui. Demokrasia ni kusema kwamba ni kushawishi. Ukipenda yale mimi nasema, ukipenda sera zangu nipatie kura. Kama haupendi, wewe uende ukapigie yule ambaye unapenda, na tuachane kwa njia ya amani.
Ukarora history ya mundu.
In Meru, NARC Kenya leader Martha Karua said she will champion for equal rights for all Kenyans if elected president. Addressing a public rally at Kianjai Market in Tigania West, the Gichugu Member of Parliament, who was accompanied by former Finance Minister David Mwiraria, promised to kick out nepotism in government.
Ushaniona nikiwa kazini, umeona naweza kujitolea, naweza kuacha madaraka sababu ya ukweli. Unajua ukinipatia kazi yako naweza fanya.
And finally, the Kenya National Congress presidential hopeful Peter Kenneth is seeking Kenyans to vote in proven performers in the next election. Kenneth said the choice of Kenyans would determine the fate of the country in the coming days.
Kama ni uongozi, mutuweke wote kwa ratibu. Mujiulize mtu amefanya kazi gani, amekuwa na nyadhifa gani, tujue kama anaweza ama hawezi.
The Gatanga Member of Parliament was addressing faithfuls in Nyahururu.